Kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa, kuinuliwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, wastahili, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Mungu, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Mungu, unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Mungu, unastahili, unastahili Yesu, Baba, unastahili Baba, Mungu wangu, unastahili Mungu. Mlie tu Bwana mikono yako, tumwambie unastahili. Unastahili uliyemwaga damu, unastahili mkombozi wa maisha yetu, unastahili mtakatifu wetu, unastahili kimbilio letu, unastahili tegemeo letu, unastahili wewe Baba, unastahili uliyekufa na ukafufuka na utukufu mkubwa. Tunatangaza unastahili Baba, tunatangaza unastahili Yesu, tunatangaza unastahili Mfalme, tunatangaza unastahili Mtakatifu. Ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Mungu? Ni nani kama wewe Mfalme wa amani? Wastahili asubuhi ya leo, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kuinuliwa Bwana, unastahili mwenye uwezo. Maisha yangu ya kuabudu, maisha yangu ya kutukuza, maisha yangu ya kuimbia. Nakiri wewe ni Bwana, nakiri wewe ni Bwana, nakiri wewe ni Mfalme. Wastahili mwana-kondoo, wastahili mwana-kondoo. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo, nakuabudu Bwana asubuhi ya leo, nakuabudu Mungu mwenye nguvu. Tunakusujudia wewe Bwana, wastahili. Nakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, Kuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, na kuinua wewe ni Bwana wa mabwana, wewe na kusujudu wewe ni Bwana wa mabwana, Baba na kuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, na kuinua wewe ni Bwana wa mabwana, na kusujudu wewe ni Bwana wa mabwana. Oh, ninakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, aha, ninakuinua wewe ni Bwana wa mabwana, tena ninakusujudu wewe ni Bwana wa mabwana, Baba ninakuabudu wewe ni Bwana wa mabwana, kweli ninakuinua Yesu ninakusujudu nakuabudu, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Umenitoa mbali, wewe ni Bwana wa mabwana, umenipigania kweli, hujaniacha umenishika, umenishika, unakuabudu, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunakiri wewe ni Bwana wa mabwana, tunakiri wewe ni mfalme wa wafalme, tunakiri hakuna kama wewe. Wastahili mwanakondoo, wastahili mfalme wa amani. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Amen, amen. Umebarikiwa sana. Sogea viti vya mbele. Tunaongea kuhusu matendo ya imani, ndio tumezidi kuongea kuhusu, na tutaendelea nayo kwa sababu bado tuko na msafara mrefu sana katika jina la Yesu. Kitabu cha Yakobo 2:17, tuko pale 19 ama ni 18? Tuko pale 19, tusome. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, basi watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kumbuka tulisema ya kwamba inaanzia kwa imani, lakini haimalizii kwa imani, inamalizia kwa matendo.
Inaanzia kwa imani, inamalizia kwa matendo. Na tukasema ya kwamba tunaanza kwa kuamini. Biblia inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini, kwa moyo tunaamini. Na Biblia pia inasema katika Wakorintho, sikumbuki ni ngapi, inasema ya kwamba kama vile walivyoamini na kwa sababu ya kuamini wakasema, sisi nasi tumeamini na kwa sababu ya kuamini nasi tunasema. Basi kilicho kwa moyo, Biblia inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini, alafu inafuata kwa kinywa mtu ukiri. Ya tatu ni kuishi, ambaye ni matendo. Wokovu tunaamini kwa moyo, tunaamini habari ambayo tumepata, tunaamini habari juu ya Yesu. Unahubiriwa kuhusu Yesu, unaamini kwa moyo. Baada ya kuamini, mchungaji anasema wangapi wameamini ama wangapi wangependa kumpokea Kristo. Wanainua kadhaa mikono kwa sababu wameamini ile Injili. Baada ya kuamini Injili, wanaongozwa kukiri Kristo kwa sababu wameamini kwa moyo, wanaongozwa kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuamini na kukiri hakuishi sana, lakini sasa maisha ya wokovu inabaki kwa matendo ya imani. Maisha ya wokovu ni matendo ya imani, kwa sababu baada ya kumaliza kuamini unakiri. Ukimaliza kukiri unaanza kuishi kulingana na vile uliamini na umekiri. Sasa sisi leo baada ya kuokoka, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hivyo maisha ya Ukristo ni kuishi kile ambacho uliamini. Umemwamini Kristo na ukakiri, sasa unaweka kwa matendo ulichoamini kuhusu Kristo, ambayo ndiyo sasa tunaishi kwa kipindi kirefu. Tuko katika matendo, tunaishi matendo ya vile tuliamini juu ya Yesu. Na ndio maana Mungu anasema mwenye haki wangu mimi anaishi kwa imani, asemi anaamini, kwa sababu hatuachi pale, tunachukua hatua ya pili. Lazima nisikilize, lazima ujifunze kusema kile ambacho unaamini. Lazima ujifunze kusema, ulimwengu wa anga usikie, walio karibu na wewe wasikie, na vitu visikie. Sikiliza, imani, hakuna chochote kilicho dunia hii kisichokuwa na masikio ya kusikia wakati unaongea maongeo ya imani. Kinachoonekana na kisichoonekana kupitia kwa neno vyote vilifanyika, vinavyoonekana na visivyoonekana, wala hakuna chochote kilichofanyika pasipo neno. So chochote ambacho unaona kupitia neno, chochote ambacho uone ni kupitia neno, kwa njia ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya nini? Ya kusema. Kwa hivyo lazima tuelewe kila kilicho dunia hii, wakati unaongea kwa imani, hata hiyo kiti inasikia. Kila unapoongea kwa imani, hata mti unasikia. Kila unapoongea maneno ya imani, hata ndege anasikia. Wakati tu unaongea maongeo ya imani, hakuna chochote kiko dunia hii hakiwezi kukasikia. Ni wanyama, ni mawe, ni ardhi, ni nini unaweza kuniambia? Ni upepo, ni maji, ni nini unaweza kuniambia? Na mifano hii yote iko kwa Biblia. Walioongea kwa imani, ardhi ilisikia. Walioongea kwa imani, jua ilisikia ikasimama. Walioongea Kwa imani mvua iliacha kunyesha. Oh, haleluya! Na leo nimekuja kukutangazia katika jina la Yesu, hata siku ya leo chochote utakiongelesha kwa imani kitasikia. Na wacha nikuambie, hii kanuni wachawi wanaijua vizuri sana. Hii kanuni ufalme wa giza inaijua sana na inajua kuitumia sana, lakini sisi hatujui kuitumia. Lakini leo nimekuja kukuambia katika jina la Yesu, chochote kinakusumbua ni kwa sababu kiko hai. Chochote kinasumbua moyo wako ni kwa sababu kiko. Ukiongea kwa imani itasikia. Ukiongea kwa imani itasikia. Ukiongea kwa imani itasikia. Chochote unachohitaji, chochote, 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 ukiongea kwa imani itasikia. Bora unaongea. Na sasa hapa tunaambiwa usituringie kwa sababu unaamini, kwa sababu hata shetani anaamini. Unajua shetani alikuwa wa kwanza kutambua Yesu ni nani. Na kwa kanisa la Yesu ni Petero pekee yake alitambua Yesu ni nani. Na unakumbuka Yesu alisemaje? Alisema hii mwili na damu haijafanya nini? Haijakufunulia. Sasa tujiulize maswali, nani alimfunulia shetani? Maana nikisoma Biblia yangu nampata shetani, sijui nani alimfunza kumtambua Yesu ni nani. Vile alikuwa anamuita kwa ukamili jinsi alivyo. Lakini kwa kanisa Yesu alihubiria watu akauliza, mnasema mimi ni nani? Ni jamaa mmoja peke yake alipata ufunuo. Kwa hivyo kumjua Yesu kunahitaji ufunuo. So kuna ufunuo kuhusu Yesu ambao shetani hakupoteza wakati alikuwa na title ya Lucifer. Bado ako na hiyo kumbukumbu bado ako nayo ya kwamba wakati tulikuwa pamoja, huyu jamaa alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Na hiyo alipotupwa alikuja naye akijua. Na ndio maana akamuita akamtime kwa Matthew chapter 4, akamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu. Tayari alikuwa shetani anajaribu kumuonyesha, je, na wewe unajijua wewe ni nani? Ikiwa ndiwe mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini kwa wanafunzi wa Yesu hiyo swali ilikuwa ngumu kwao. Ukikumbuka hata Mark chapter 5 pia hizo demons zilifanya nini? Zilimtambua. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa tunaambiwa James chapter 2 verses number 19, tunaambiwa wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Ni kweli? Unatenda vyema. But sikiliza, mashetani nao waamini na kutetemeka. Even demons zinaamini. So haiishi kwa imani, inaanzia kwa imani. Na mtu yeyote anaweza akaamini. Lakini unapoanza kuchukua hatua za imani, unakuwa mtu tofauti. Hautabaki kukua vile, unakuwa mtu tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliona kwa nini inaanzia kwa imani. Waibrania 11 mstari wa 6. Hauwezi ukampendeza Mungu bila imani, maana kila ajaye kwake lazima, Biblia inatumia neno lazima aamini yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaanzia kwa imani, si ati sasa tunasema hatuhitaji imani. Inaanzia kwa imani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tusome kitabu cha Luka 6:46. Tuangalie neno lingine hapa Kristo Yesu aliyeweza kunena ambayo ni ya baraka. Luka 6:46. Sikia vile anasema. Anasema, na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, wala hamtendi nisemayo? Kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, lakini kwa utendaji hamyupo? Kumaanisha Yesu hakusumbuliwa na kuitwa majina yote waliomuita. Yesu hakusumbuliwa Na watu ambao walikaa chini yake wakasikiliza Injili na wakaamini. Je, unajua kwa nini mwanamke Msamaria alivuma sana? Na huyu ndiye mwinjilisti wa kwanza anahubiri Injili kabla Petero hajahubiri Injili, na wamefuatana na Yesu. Watu wamefuatana na Yesu. Wacha nikuambie, imani bila matendo itakuchelewesha kufanya vitu vingi. Imani bila matendo itasababisha watu watakuja kwa Kristo juzi na watakuovertake. Nataka uangalie Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa siku ngapi, na mwanamke siku, hata si siku moja, masaa. Masaa. Kwa hivyo kwa level ya kuamini na kutenda, hao wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapaswa wakuwe mbali sana, maana walimwamini Yesu na waliona Yesu akitenda. Kwa hivyo walipaswa kuwa wamechukua hiyo na hata wao wakaanza kufanya. Yesu anateremka, anafika katika kisima cha Yakobo, anampata mwanamke, anaanza kuongea na yeye mambo na maji, mambo na maji, wanaongea, wanaongea, anasema kitu inabadilisha maisha yake kuhusu kuabudu milimani, kuhusu kenye alikuwa anajua, kuhusu kisima, kuhusu kila kitu. Anakutana na mtu, anamwambia mambo ambayo ni yeye peke yake anajua, na anamwambia mpaka ambaye imetendeka. Huyu mwanamke akasema, hapana, wewe unaweza kuwa sio mtu wa kawaida, wewe si mtu wa kawaida. Pale pale kenye kilimtendekea mara moja, unajua aliamini, na unajua papo hapo akachange kwa kuamini, akaenda kusema kenye ameamini, na akaenda akaiweka kwa matendo. Mara moja alipoamini alisema, mtu akiamini abaki kwa kuamini, mtu akiamini aende aseme kenye amini nimeamini, mtu akiamini aende atende kenye ameamini. Alikimbia akakimbia Samaria kwa sababu alimwamini Yesu, kwa sababu aliamini huyo mtu. Akaenda akawaambia kenye aliamini, njooni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu yote. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu aliamini. Lakini conversation yao ya kwanza, huyo mwanamke alikuwa muamini huyu, maana alimgawa. Nyinyi mnaabudu Yerusalemu, sisi tunaabudu mlimani. Hatufanyi vitu pamoja, hatupaswi kuwa pamoja. Hakumwamini, lakini baada ya injili ya dakika chache mwanamke aliamini. Hakuenda kuambia twende tukaabudu milimani, hakuanza kuongea kuhusu kisima cha baba yetu Yakobo, aliongea kuhusu kisima ambaye ni Yesu Kristo. Ebakashanda rabazoria, akaambia Samaria nzima, kuenda kwake alikuwa ni action part of what I believe. Kutembea kwake ilikuwa ni action ya imani yake. Kuongea kwake ilikuwa ni maongeo ya kenye aliamini, na kwa dakika chache akachange Samaria. Wanaume wenye mafatana fatana na Yesu walikuwa sijui wamekwenda kutafuta chakula, walikuwa wamekwenda kutafuta chakula. Hii kutoku apply faith kunasababisha tunaendelea kushughulikia vitu ambavyo si vya maana, na nimesema utakuwa overtaken na watu ambao ni Samaritan woman. They will overtake you. Wameenda kutafuta mkate, wameenda kutafuta chakula. Kuna mtu hapa amepata injili na mara moja hapo hapo akaanza kuimplement. Na kuna watu wamefuatanaga tu na Yesu bure. Walipokuja, unajua walikuwa na mawazo mabaya juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona ya kwamba tuko na vita kanisani kwa sababu ya waliokuja juzi. Aha. Tuko na vita mpaka kwa wachungaji kwa sababu ya walioanza juzi. Tuko na vita na mababa za kiroho kwa sababu ya waliokuja juzi. Wanaonekana wanakuja mbio sana. It's a matter of applying faith. Kanisani chuki zipo chini ya maji. Watu wanachukiana bwana. Ya, watu wanachukiana kanisani. Kwa sababu gani? Alikuja juzi na tayari amepenya.
Tayari ameanza kutumika zaidi, anafanya. Ni kulingana na vile una apply what you believe. Mimi ni mmoja wa wale watu wa kupitia watu wa kukuja juzi, vijana. Hawa vijana wanakuja mbio. Mimi ni mmoja wa wale vijana tunakuja juzi. Lakini unakuja unapata applying faith iko na speed bwana. Geuka mwenzako mwambie, when you apply faith, speed ina change. Hauwezi fanya matendo ya imani na ukatembea na the same same speed. Hauwezi. Uongo, nimekataa. Na nilikwambia faith haina 10 steps to grow a ministry. No, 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 no. 10 steps to become a powerful preacher. Mambo na faith hatuna hizo. Principles of sijui nini. Kwa faith hatuna hiyo. Speaking faith na action. Hiyo ndio ina determine vile utaenda speed. Because hiyo itakusaidia uta overtake, utaenda mbio sana. Maana kila mara unapoanza kuongea kenye unaamini na kutenda kenye unaamini, I'm telling you uta overtake Wakristo wengi sana. Na ndio unaona pastor akifanya vizuri ni pastor anasemaga ni devil. Hii sio walevi. Sio walevi. Ni watu wa ile kanisa na ni yule pastor mwenye anaona kajamasi nimeona kakikuja juzi. Inakuwaje kamekuja kamekimbia mbio sana? Anaona kwa sababu hiyo mbio ameenda mbio kumshinda, anaanza kusema nini? Unajua hii makanisa siku hizi ukisikia mtu anaanza kuongea hizo vitu kwa mwangalifu naye. Msiende makanisa siku hizi hizo inakuwaga insecurity ya mtu. Anakuwaga ameona kameenda mbio sana. Si kukaa kwa ministry miaka mingi. Unajua mambo ya kiroho, kiroho haioperate na time. Ulimwengu wa kihalisi tuna operate na time. Lakini ulimwengu wa roho watu operate na time. Kwa sababu kutoka hapa kwenda Amerika, Holy Spirit hahitaji time. Lakini mimi kutoka hapa kwenda Amerika nahitaji time. Hello?
Yes.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. So when you operate by faith, mambo na time weka huko. Mambo na time weka kando. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tutaona ya kwamba kwa imani Sara alifanya nini? Alipokea ujauzito katika miaka ya nini? Ya uzeeni. Hiyo si mambo na time. Ingekuwa tunatumia principles na time, tuweke faith kando, Sara haqualify kupata nini? Ujauzito. So kila mara nje ya imani ya matendo unakuwa disqualified kwa vitu zingine. Aha. Kila mara usipo operate by faith, kuna dimensions ambazo hautaingia. Kuna milango ambazo hautaingia. Kuna viwango hautaenda. Utaanza kuongea kuona ya kwamba umechelewa. Mahali imefika hiyo kitendo iwezi nitendekea mimi. Lakini when we operate by faith, nataka nikuambie hatuendi na eti hii si miaka yako ya kufanya jambo, hii sijui ni mapema, hii sijui ni nini. Hapana, hatuendi na hiyo. Mungu anamtokea Jeremiah anamwambia, nimekuchagua uwe nabii wa mataifa. Jeremiah analalamika, anasema hapana, mimi ni mdogo, sijui kuongea, sijui nini. Anajaribu kurudi nyuma, anamwambia unajua nilikuchagua lini na nikakuappoint nini? Kabla ya wewe kujijua, kabla ya wewe kuumbika. Pengine natumai saa hiyo alikuwa ni damu. Ilikuwa ni damu, alikuwa haijaanza kushape, kujitoa shape. Akamwambia ukiwa hata ujulikani wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, Jeremiah, hapo ndio mimi nilikuchagulia hapo. Hapo ndio mimi nilianzana na wewe. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Kila mara unapo operate na kuongea imani yako na kuoperate by faith, hakuna wakati wa Mungu kuanza na wewe. Mungu anaanza na wewe wakati umeanza kuoperate by faith. Katika jina la Yesu. Akamwambia Jeremiah, nilikupata kitambo. Wacha sasa unajua kuongea. Nikikupata hata ulikuwa hujui kuongea. Nikikupata hata ulikuwa hujulikani.
Nilikuchagua wewe. Leo nimekuja kukutangazia kwa jina la Yesu. Ni nini imekudisqualify? Ni nini unaona huwezi fanya? Ni nini unaona umechelewa? Leo nimekuja kukuambia katika jina la Yesu, anza kutembea kwa imani, anza kuongea kwa imani, utawafikia mlioanza na wao, utasonga kwa jina la Yesu. Imani itakupeleka mpaka kwa position yako. Imani itakuongezea speed. Imani itakusababisha uweze kurecover. Haleluya, haleluya! Ni wakati wa kuongea kenye umeamini. Umeamini nini juu ya afya yako? Umeamini nini juu ya maisha yako? Unaamini nini juu ya njia zako? Unaamini nini juu ya nyumba yako? Unaamini nini juu ya kule unaenda? Anza kuongea kile ambacho unaamini. Anza kuongea kile ambacho unaamini. Anza kuchukua hatua za vile unaamini. Sema amen.
Nasema kwa kuongea imani yako na matendo yako
Hautachelewa, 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 hautachelewa. Wasted years. Ukianza ongea kwa imani na kutembea kwa imani, you will recover.
I'm telling you, utarecover. Kwa sababu when you start operating by faith, hakuna kupoteza milele. Hakuna, utarecover. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya! Sema nitarecover by faith. Sema nina recover. Haleluya, haleluya!
Hata shetani anafanya nini? Anaamini. Hata shetani anaamini. Lakini kenye anaamini hawezi kuexercise. Hata shetani anajua Mungu ni mmoja, anajua hizi zote. Hii vitu yote iko kwa Bible, shetani anazijua zote na anaziamini, lakini kuziapply no, hawezi. Hakubaliani nazo.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui unahisi aje kimaisha. Sijui unahisi umepoteza. Sijui unahisi umechelewa. Sijui unahisi ni kugumu. Sijui unahisi sasa hii anga, hii wingu imenikalia sana pasta. Leo nimekuja kukuambia vitu zingine ni uanze kuoperate by faith. Kuna vitu upaswi kupeleka kwa fasting. Vitu za imani ukipeleka kwa fasting hazitawaka. Hazitawaka. Na mimi naomba Mungu akusaidie ujue ya kuombea, ya kufungia, maana Yesu alisema zingine zitatoka kwa maombi na kufunga. Alisema so zingine hazihitaji kufunga. Zingine zinahitaji you just apply faith. Because bila kuapply faith ndio huwa inakuwaga problem na prayer zako vile unaenda kuomba. Because still kuomba hautatoroka. You need to apply kenye umeomba pale. Still vile umeenda ukaomba Mungu, ukimaliza kuomba unahitaji kuitoa sasa katika ulimwengu wa kiroho, uanze kuapply kenye uliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. So hata shetani anafanya nini? Anaamini na pia yatetemeka. Mstari wa ngapi ule? Oh, sasa kumbe tuko kitabu kile cha Luka. So Yesu analalamika, asumbuliwi na jinsi watu wanamuita. Nataka uangalie ni nini Mungu anaangalia. Nataka uangalie jambo lingine. Kuna kitu Mungu anatafuta duniani. Tayari watu wakiokoka wanakuwa wana wa Mungu. Lakini Mungu anatafuta wana walio na tabia yake. Ukiokoka unakuwa mwana wa Mungu. Lakini bado kuna watu Mungu anaendelea mpaka leo kuangalia, kuwatafuta. Na nakwambia aliangalia angalia, akaangalia angalia Genesis chapter 11, akaona kuna watu wako na tabia kama yake. Akaona kuna watu chini ya jua wanaoperate kama yeye. Mpaka wa leo Mungu kuna watu anatafuta watu wako na tabia kama yake.
Kusema vitu wanaamini na ya kutenda vitu ambavyo wanaamini. Mpaka wa leo Mungu anatafuta. Mungu atafuti watu wanaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana let me tell you, unaweza kuwa muombaji mkubwa sana anayekosa matendo ya imani. Tunaweza tukakupata kwa kuomba wewe ni mzuri, lakini kwa kuimplement kenye umeomba wewe uko na shida. And that's why kwa ministry ya maombi tuko na wapendwa wengi ambao wako discouraged. Because watu wanapiga miaka mingi bwana. Oh. Unaweza pata pastor anapiga 40 days, 90 days. Alianza kuipiga 5 years ago. Lakini ukimpata kwa ministry bado hapo. Ukiingia usikie mwenye anakuambia anafunga 90 days, unamwonea huruma. Kwa sababu kuna mahesabu inapita mahali. Kufunga siku nyingi hakukuepushi kutenda imani. Narudia tena. Kufunga siku nyingi hakukuepushi kutenda kwa imani, mpaka kuwe na matendo ya imani. Maana utafunga siku nyingi, kama uta apply faith, it won't work. Haitakufanyia kazi. Utajipata unazunguka. Utajipata unazunguka pale pale. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu anaangalia na kuna kitu ambacho Mungu anangojea asikie. Tulisema vitu viwili, imani iliyo hai iko na matendo. Kwa hivyo tunapaswa kuiona. Namba 3, imani iliyo hai tulisema inapiga kelele, inasikika, inaongea. So vitu viwili Mungu anangojea kutoka kwako. Anangojea aone imani na anangojea asikie imani yako. Anangojea asikie sauti ya imani yako, hiyo inamwambia imani iko hai, bado iko hai. Anangojea aone action ya imani yako, akwambie bado ana function. Sasa sikiliza vile Yesu anasema Luka 6:46, kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamtendi, hamtendi, hamtendi nisemayo? Kumaanisha Yesu wakimuita vile walimuita wakienda na yeye, ilikuwa haimsumbui, alikuwa anangojea aone matendo yao. Asema Bwana, mumeniita, mumeniita lakini hakuna kitu. You're doing nothing. Bwana yule aliondoka kwenda zake, akampa mwingine talanta 5, akampa mwingine 3 na akampa mwingine 1. That's faith. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni imani. Akawapa, alafu akafanya, akaenda zao. Sasa ni wewe uamue kenye umepewa, kenye umeambiwa, umeamini, uiweke kwa matendo. Maandiko yanasema watano akafanya nini? Kenye alipewa akaiweka kwa matendo. Imani yako itaanza kuzaana wakati utaiweka kwa matendo. Your faith will also grow kwa sababu ya action ya faith yako. Aliyepewa 3 pia naye hakukaa nayo, aliamua kuifanyisha kazi. Lakini aliyepewa 1 aliamini, alibaki na nini? Na kuamini, na akaamini, na akaamini, na akakaa nayo, na akaiweka. Hakuifanyisha kazi. Ukiangalia vile anaongewa kuhusu, aliongewa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Na yule bwana alipokuja, kitu mzuri aliona afanyiwe, anyang'anywe hata hiyo yenye ako nayo. Kumaanisha nini? Kuamini hakuleti matunda yoyote wapendwa. Na kuamini peke yake hakuleti faida yoyote. Mungu anangojea uweke imani yako kwa matendo, ufurahishe ufalme wa Mungu. Yaani aliona dawa ni anyang'anywe, yule mwenye ako na nyingi apewe nyingi. That's why we find out ya kwamba watu ambao wana exercise their faith, their faith inaendelea kukua juu sana. Vile nilianza huduma hii, vile nilikuwa ninaombea watu na vile ninaombea watu leo ni tofauti wapendwa. Ni tofauti tena sana.
Vile nilikuwa nafanyia watu deliverance nikideal na demons na vile nafanya sasa hivi ni tofauti sana. Nilikuwa na apply energy nyingi sana. Mwanzo in the beginning, nilifanya vitu bwana. Siku hizi we don't waste time. Kwa sababu the more nilikuwa nazitoa, the more nilikuwa nina apply what I believe, ilikuwa ina build my faith. Uzuri ya kufanyisha imani yako kazi huwa inajenga imani yako. Hawezi amini nikiombea mgonjwa nimwekelee mkono atapona. Alikuwa na choto umwombee akwambia amepona, imani yako ibaki kwa ile level ambayo ilikuwa hapo. Haiwezi, haiwezi. Kama hujawahi toa pepo, alafu mara moja uanze kutoa pepo iseme na kuamrisha toka, alafu naona inaanza kupiga kelele, I command you to come out, toka, alafu ikwambie tumetoka, na ni mara ya kwanza, level yako ya faith haitabaki pale. So every time you exercise your faith, hautabaki pale, unapanda. Kila mara, mara yako ya kwanza kuchukua hatua ya imani ikitendeka, huwa haubaki hapo. Haki, ninakuambia ukweli, ninakuambia ukweli hii. Niko hapa, nimeamua kuongea imani yangu, nimeamua kuchukua hatua ya imani. Mpendwa, inatendeka. Ile imani niliamini nayo haiwezi baki vile, inabustiwa na kuambia ninasoma. Imani yangu ndio ina grow. So the more you exercise your faith, your faith ina grow. Kwa sababu faith yako inapaswa kukua. Kuna imani ndogo, kuna imani kuu, kuna imani kubwa, kuna imani kama tembe la haradali. Kumaanisha kwamba hizi imani zinakuwa. Na kukua kwa imani kunamaanisha nini? Vile nilifanya mara ya kwanza, vile nilideal nayo mara ya kwanza, the next level ninapunguza, nina deal nayo kwa urahisi. Kama hili pepo nilikaa nao 4 hours kulitoa. Hujawahi enda kanisa watu walitoa pepo moja the whole service, evening service. Nimewahi kualikwa church moja. Walitoa sana. Unajua mimi sikufanya mambo mengi. Nilienda nikashika kichwa chake nikasema, toka kwa jina la Yesu. Jamaa akafungua macho akaamuka. Sikuwa na kwa sababu kuna mwanzo. So vile nikaitoa hata mimi mara kwanza nilitoa na masaa mengi. Masaa mengi sasa. Kwa sababu pia ilikuwa inaona level yangu ya faith. So ilikuwa inajaribu kunifanyisha kazi, kunichokesha. So nikaitoa na 4 hours. Next time sitaitoa na 4 hours. Maana hata kama nitaitoa na 4 hours, kuna kitu tu ita change faith yangu ilitoka. Kenye tu kitabadilisha imani yangu ni kwamba ilitoka. Na hiyo kutoka ina boost imani yangu paki. Next time itaitoa na 4 hours. So tena nachukua hatua ya imani. Najaribu kukuonyesha kila mara unapochukua hatua ya imani, ikitendeka haubaki pale, imani yako ndio ina grow. Ndio utabaki ukicelebrate the fruits of your faith. Na pia angalia growth of your faith. Tutabaki tukitoa shukrani, imetendeka. Oh, nashukuru Mungu, Mungu ametenda. Lakini kitu kingine kumbuka, imani yako haikubaki pale. Imani yako ili change. Imani yako inaendelea kuchange. Imani yako inaendelea kuchange. Mwanzo nilikuwa nawaambiaga kuna wakati itafika nitatoa pepo na macho. Sitaongea, sita waste. Nitoke jasho nifanye vitu mingi. Nikwambia kuna siku nitatoa. Si sana uliona nitoa na macho? Mliona sana? Nilimwangalia. Na sikuongea. Nikwambia kama polisi. Unajua mwizi, polisi tu akimwangalia, anasema sijaiba, mimi si mwizi, si mimi si nani, ndio wewe ndio mwizi kuja hapa. Na Sunday nilifanya aje? Nilimwangalia. Yaani wakati faith yako ina grow, utaanza kukua na vitu vingine ambao ni tofauti, tu njia tofauti. Mwingine uliona nilitoa na nini? Aliniambia mguu yake iko na shida. Nilimwambia kanyaga viatu yako. Sikumuongelesha. Sikufanya chochote. Nilimwambia kanyaga. Kwa sababu sasa nimeanza kujaa na matendo mingi ya imani ya kudili na hizi vitu. Sijui kama unajua Yesu hakuombea watu wote. Sijui kama unajua ukimchunguza maisha ya Yesu alikuwa na actions nyingi za faith.
Mwingine alichukua matope akamwekea. Mwingine anamwambia enda. Hebu angalia vile Yesu aliponya, hakuponya the same. Ni kwa sababu alikuwa amejawa na matendo ya imani. Wacheni niwaambieni, tukiendelea kuoperate by faith, by faith, by faith, tutajawa na matendo nyingi ya imani. Wakingojea tudili nao vile tulidili nao jana, wanapata tunadili nao namna hii. Yaani hata hiyo ina confuse shetani. Ukiita watu waombee, shetani anasema utakuja hivi, anapata unatokezea na namna hii. Haleluya! Kuna watu wengine mimi napigaga kofi, pepo inatoka. Sisumbuani naye. Pa! Anaenda. Na unaona pepo inatoka. Kuna watu wengine ninaangalia na macho inatoka. Kuna watu wengine napuliza. Nafikiri mnaonaga hizo nikifanyia watu deliverance. Ninafanya nini? Hivyo tu. Na inafanya nini? Haya, kuna mwingine nashika mkono namsalimia. Anafanya nini? Sasa ni nini inamaanisha nini? Ukioperate by faith, matendo ya imani utakuwa na nyingi sana. Utakuwa na nyingi sana. Ni Elijah aliletewa ule mfalme. Hii majina nichanganya, Hama na Nama. Alikuwa Hama, alikuwa Nama. Nama. Unaona vile alimponya? Unaona vile alimponya? Matendo ya nini? Jamani, tunasumbuana na huyu jamani, ako na ukoma. Fanya mwambie enda River Jordan, unajirusha ndani mara saba. Hizi ni actions of faith. Yes. Enda soma Biblia utapata watu wamejawa na hizo matendo za imani nyingi sana. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu walioperate by faith. Kuna mahali ingine aliambiwa shoka imevaa nini? Hakuita shoka. Shoka haikomandi yoto kama alichukua matawi. Alichukua nini? Branch. Akafanya nini? Shoka ikafanya nini? Akakuja. Matendo ya imani. Hebu enda usome hao wahubiri, enda uwasome hao wahubiri wote kwa Biblia. Utapata kila mtu alikuwa na staili yake ya matendo ya imani. Na sitakuomba ufanye bidii ukuwe kama Elijah. Mimi hakuna mtu kwa Biblia mwasikia naomba nikuwe kama yeye apart from Christ. Kwa sababu tunapaswa kukua hiyo life. Kwa sababu nikifanya bidii nikuwe kama Elijah, nita limit actions of faith in my life. Bwana asifiwe sana. I just want to be Simiyu. Na jinsi ya kufanya hivi vitu si tukufanyia hapa at service ya impartation. No, hatufanyi hiyo. It's a matter of you uchukue hatua ya imani na useme kuanzia leo nitaongea maneno ya imani na nitachukua hatua za imani. Hiyo peke yake, then you give yourself time to grow. Na ukikama across vitu ambayo inahitaji kupigwa na faith, you speak your faith. Yesu alipotembea akaona mti wa tini kwamba na akaona uko na matunda. Alipofika akakosa. Alifanya kitendo cha imani. Aliambia kuanzia leo mtu asikule matunda hapa. Na akafanya na akaenda zake. Hivyo tu. Lakini hakusema ninakulaani kutoka juu. Unajua sometimes process nyingi it's lack of faith. Ni ukosefu wa matendo ya imani. Unajaribu kukusanyia vitu mingi vitu mingi. Yesu tu hakuiambia ulaaniwe kutokea juu mpaka kwa mizizi. Aliambiwa kuanzia leo mtu asikule tini kwa mtu. Hiyo tosha. Hakuanza kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Ninasimama katika jina la Yesu, ninalaani mti kuanzia kwa mizizi, ninalaani, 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 alisema tu kuanzia leo mtu asikule matunda. Hiyo maneno inaisha. Yaani operating by faith ina make vitu zinakuwa simple. Na hii siongei kuhusu wahubiri, inaongea kuhusu believers. Anybody ambaye ameamini anza kuoperate by faith. Tunapaswa kujawa na matendo ya imani. Ushuhuda zingine unapaswa kutoa si za Pastor Simiyu, ni zenu. Ya kanisa linapaswa kujaa na ushuhuda za pastor na ushuhuda zako. Sio zote nafaa ni mimi, ni mimi, ni mimi. Maana kuna zingine ulikumbana nazo kwa kazi ukaamua kuapply faith. Kuja uchukue hizo ushuhuda. Kulikuwa hivi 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 wapendwa, lakini wapendwa, nilisimama nikasema vile namwamini Mungu hakuna mtu ataniondoa hapa. Na si kuondolewa wapendwa, nimekuja kuleta ushuhuda. Lakini shuhuda nyingi tunazotaka ni za nani? Pastor. Ninaomba this time ulete na ushuhuda yako. Ukuje na ushuhuda yako.
Yesu asifiwe. Akasema, kwa nini kuniita nani? Bwana, Bwana, wala hamtendi. Kwa hivyo Yesu ana concentrate so much na nini? Kutenda. Utendaji ndio Yesu anaangalia sana. Utendaji. Tuko na watu wengi sana wanasema wao ni watoaji. Sasa badilisha, ingisha kwa matendo. Chochote huwa unasema weka kwa verses 47 tumalize. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda. So tutasema pia haimalizii wapi? Kwa kusikia. Na tunajua kusikia ndio kunaleta nini? Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. So hii ni imani Yesu anaongea kuhusu kusikia na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Yaani kuna watu Yesu anataka kuonyeshana. Hello? Kuna watu Yesu anataka kuonyeshana. Do you know you can heal people not because you have that healing power or gift, but because of applying faith. Si lazima ukuwe uko na healing power ndio una heal watu. Si lazima ukuwe na power ya kufanya vitu fulani ndio ufanye. Hapana, mnapaswa kuelewa imani ya matendo ni power. Okay, mwambie imani ya matendo ni power. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye ako na gift ya healing anaweza kuwa limited kwa healing peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Najue mimi mniletee watu wa kuponya peke yake. Peke yake mimi tu ni mzuri kwa kuponya. Lakini wewe usimame useme ya kwamba with my faith ninaamini. Ninaamini. Na uletee watu mbalimbali, usiwaponye kwa sababu you have a gift. Na unaanza kutumia faith. Ninaamini nikikuombea utapona. Then you exercise your faith. Hao watu watapona Bwana. Hao watu watapona. Sio gift peke yake zinaondoa milima, ni imani ya matendo. Imani. Yesu akasema yeyote, akasema nani? Atakayefanya nini? Atakayewaambia mlima huu. Yeyote. Hakusema mhubiri. Tumehubiriwa sana hizi actions za wahubiri, tumehubiriwa sana. But I'm here to challenge you. Yesu akasema yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka, utang'oka, wala asione shaka. Kuambia mlima ng'oka, tayari hiyo ni kuapply speaking faith. That's you are speaking what you believe. Tayari unaiambia ng'oka, itafanya nini? Simuongee vile mnaamini. Simuongee vile mnaamini. Simuongee vile mnaamini. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuongea kitu. Sema amina. Na kuyatenda nitafanya nini? Nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba. Imani ya matendo, mfano wake ni nani? Ni mtu ajengaye nyumba. Si tujengeni hiyo nyumba ya imani. Ni mtu ajengaye nini? Nyumba. Na kuchimba chini sana. So this one is a stable house, a farm house. So anaongea cha kwanza chini sana. That's foundation. So mtu ambaye imani yake yoifanyisha kazi ako na msingi mzuri. Ni msingi mzuri anaojenga. Amechimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliushukia yule nyumba kwa nguvu, na usiweze kufanya nini? Kutikisa. Imani ya matendo. Imani ya matendo. Hauwezi tingizwa na chochote. Tuko na Wakristo, tumejawa na Wakristo, chochote kikutendekea inatingiza maisha yako, inatingiza hali zako. Nilikuambia kuna vitu viwili vilinitendekea in my life ministry ambao watu wa Kericho walijua 100% winners nyumbani. Vita vya Absalom ni vita mbaya sana.
Kushinda kupigana na Goliath. Afadhali uende pigana na Goliath. Lakini mwenzako mwambie nakuombea. Usipigane na Absalom, pigana na Goliath. Geukia mwenzako mwambie tena nakuombea. Je, kwa Absalom na shetani. Geukia mwenzako pita shetani, pita na shetani, pita na shetani. Pita na shetani. Maana shetani akisikia tu ukitaja jina la Yesu kwa kutaja peke yake na Absalom ako kwa nyumba. Anasema hata yeye ameokoka. Sasa kusema kemea pepo, toka pepo, hata yeye anasema toka pepo. Huwezi ambia shetani toka na yeye aseme toka shetani. Sasa ukiniwekea Absalom na shetani, wacha tuingie kwa ring na shetani. Maana najua I will not struggle kupiga shetani. Maana tayari shetani alishindwa. Sasa mimi niko hapa kuendelesha ule ushindi. Lakini kumbuka Daudi hakushinda Absalom kwa sababu yetu. Lakini Yesu alishinda shetani kwa ajili yetu. Sasa Absalom ni wengi wa maisha yako, lazima umshinde. Na sikiliza, kulingana na vile Daudi alijua Absalom, kulimwambia toka, toka, hii kijana kumpafu atakuwa. Toka. Sasa hiyo nani yako na silaha zote? Jeshi yote iko na nani? Angalia, jeshi yote ilikuwa na nani? Daudi. Army yote, polisi, scout, mpaka kwa scout, mpaka ma NYS. Alafu ka kijana kangapi? Kamoja, katoto kake. Aliwaambia majamaa, najua nakaa chini na imagine vile huyu kijana anaweza fanya. Huyu kijana ni kumbafu. Anaweza fanya uharibifu mbaya, twendeni. Mpaka akasahau some of the wives, akawawacha. Ukiona mwanaume kumetokezea vita, hakusaidia mke wake. Maana vita ikitokezea mke ya kwanza unafaa deal na wife yako. Ukiona uliwacha wife hata ukatoroka, ujue siku nzuri. Maana roho yako ni mke wako. Hakuna vile unaweza acha mke wako. Lakini wewe umetokezea na ukatoroka, ukawacha wife, then you hao watu si wazuri. So nilikuwa na vita ya nani? Absalom. It was not an easy. Lakini kuna faith nakuaga nayo. Nakuaga na faith hii. Hawezi niangusha. Hawezi niangusha. Na ndio nilikuhubiria nchi nyingine inaitwa Omena. Nikakwambia mimi ni Omena, siwezi funga macho. Nikakwambia mimi ni kangumu, siozagi. Najua kangumu inakaa mwaka mzima haiwezi oza. Mimi si mkate. Nakuja kufinya vile mimi si mkate. Mimi ni kangumu. Kangumu haiozagi. That's my faith. Na ninaamini hakuna mtu anaweza fanya anything in this ministry akaniweza. Hiyo mimi najuaga. So Absalom walikuwa wengi. So nakumbuka Absalom alichukua nani? Akina Ahithofeli. Alichukua watu wa maana na akajua Daudi tumemweka chini. Number 2, sema Jezebel. Hawa wawili omba Mungu asikupelekee barabara yao. Barabara ya shetani yaachiliwa naye. Pita ya shetani mtuangane naye. Lakini ukisikia barabara hii Jezebel ako kwa barabara, toka. Ukisikia barabara Absalom wako hiyo njia, wachana nayo. Maana ikusumbua. Goliath aliongea. Akaambia Daudi aje, nitakukatakata. Alafu chakula yako nipe nani? Just imagine. Just imagine. Just imagine. Na ukikiangalia ni kinini? Unajua mkuki ya Goliath ilikuwa mrefu kushinda Daudi. Unajua ngao ya Goliath ilikuwa kubwa kushinda Daudi. Daudi pengine angekibebanisha akimbia Daudi. Kama za Sauli, nguo za Sauli zilikuwa mzito kwa Daudi. Sembuse za Goliath. Hata panga sijui vile aliwezana nayo. Lakini hizo zote Daudi alisema mimi hakuna kitu utanifanya. Mimi hakuna kitu utanifanya. Sema adui wa mbali. Sema adui wa mbali. Goliath ni adui, Absalom adui wa nyumbani. Unaona impact zao? Na unajua huko tayari Daudi alikuwa na mamlaka. Hapa bado hajakuwa na, ako peke yake. Na hakuhepa. Lakini Absalom, Mungu ashukuriwe ambaye alinisaidia kwa imani nikasimama. Nilipopiga Absalom nikawaweza, nami niliwararua. Niliwararua. Jezebel akafanya nini? Mwaka ufuatao naye tena Jezebel. Hizi vita ni mbaya tu, usinione hapa. Hizi ziligharimu tu ku apply faith. Ziligharimu tu ku apply faith. Hakuna mtu ataniondoa. Sasa Jezebel alikuja akisema hiyo kanisa tunafanya nini? Nitaifunga.
Na kampeni alichapa mzuri. Alichapa mzuri, si uongo, si uongo. Mpaka mtu alikuwa analetwa na boda hapa na boda anamwambia, si niliambiwa hii kanisa ilifungwa. Ile kampeni ilifanywa na majirani hapa, kanisa imefungwa. Oh. Kuna wakati ilikuwa rahisi. Kile kilinisimamisha tu ni imani. Ni what I believe. Niliamini kile nilikuja kufanya kitu. Shetani kenye unajaribu kufanya haitawaka. Mimi niko hapa leo, kesho, kesho kutwa, siendi mahali. Mchungaji mwingine akaniandikia message akaniambia, Pastor, uliitwa na Mungu. Pastor, uliitwa na Mungu ya ukweli. Nikamwambia niliitwa na Mungu, lakini pia kuna vitu nilifanya. Niliapply what I believe. Niliamini sijaitwa na mtu, hakuna mtu atanitoa. Niliamini mwenye ameniita atanitoa. Lakini mtu hajaniita, hakuna kitu atanifanya. Hakuna kitu atanifanya. Na ndio huyu mimi hapa ninaendelea kuhubiri. Na grafu yangu ya ministry egenderere tebu ya mono. Inaendelea sambamba, tena sambamba, mzuri tena sana. And what I'm seeing is really encouraging me. Matunda ya imani. And I'm telling you, nina recover. I'm recovering all. I'm recovering. Na mtu asinionee huruma. Usinionee huruma. Onee huruma mtu mwenye anaamini peke yake. Lakini mtu mwenye anaamini anaongea na anatenda, usimuonee huruma. Usinionee huruma, unaanza uniambia oye, oye, haki yeye, usinionee huruma. Hata mapasta walikuwa hapa Wednesday. Tangia siku hiyo wamekuja mara ya kwanza. Wananiambia tupatie prayer item tukuombee. Nikamwambia hakuna. Sina kitu ya kuombea. Mimi si wa kuombea. Mimi si wa kuombea. Mimi ni mtu nimechukua hatua ya imani. Mmoja akajaribu kugusagusa hiyo area. Akajaribu kutajataja hizo area. Kwa sababu nataka kuonyesha nyote mmekuja hapa, mimi si wa kuonea huruma. Labda tutafute mtu hapa tumuonee huruma. Because watu wa imani. That's why the book of Hebrews inawaita mashujaa wa imani. Na niko dunia hii kuandika Hebrews chapter 11 verse 1 na kuendelea. Kwa imani wakati fulani Simiyu. Kwa imani wakati fulani Simiyu. Kwa imani verses 3 Simiyu. Kwa imani verses 4 Simiyu. Kwa kumwambia simama, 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 simama. Simama na uandike Hebrews chapter 11. Salimia mtu mwambie ninaandika Waibrania 11. Salimia mtu vizuri mwambie ninaandika Waibrania 11. Hata wewe andika, andika, andika Waibrania 11. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Watu wanao apply faith hawaambiwi pole. Na ukimwambia pole ana miss, anakuangalia ama anaangalia ni nani umeambia pole. Sasa kama uko huko alafu unasema pole, na mimi si naambia, natafuta ni nani unaambia pole? Ni nani unaambia pole? Hata mimi naangalia huko ndio nikusaidie kumwambia pole. Kama ni mimi sio kuambiwa pole. Watu ambao wana apply faith sio kuambiwa woye. Na ya pili, imani itakuzuilia kwenda kuongea mambo yako. I'm telling you the truth. Kwa sababu kinatumaga twende tuongee ni jawabu tunatafuta. Na sasa kwa imani, Hebrews chapter 11 verses 11 verses 1, basi imani ni kuwa. Sasa kama uko na hakika unatoka hapo unaenda kuambiana nini? Kama uko na hakika mambo itakuwa sawa, kwa nini niwaambie mniombe? Halo? Halo? Bwana asifiwe. Kama niko na uhakika ya kwamba nitafanya nini? Nitaipata. Ya nini nikuambie uniombe? Hata ya nini nikuambie ni nini nangojea? Si nitanyamaza tu. Kwa sababu imani imenipatia nini? Hakika nitaipata. So watu ambao wanaongea imani na wamejaa matendo ya imani, utangojea usikie wakishare their problem. You will never. You will never. Nisipokuambia kenye nimepitia, hauwezi kubaliana na mimi. Mpaka tu nifungue mdomo nikuongeleshe. Na nikikuongelesha utalia.
Lakini kwa nini nikuambie? Na katika ulimwengu wa imani vitu naona zinafanya kazi Bwana. Mimi ninaona tu, just give me time. Give me time. Ninaona vitu inainuka Bwana. Naongelesha mtu hapa. Kuna mtu naongelesha hapa? Wacha kwenda kushare. Kushare sana ni sign ya kumaanisha unaamini peke yake lakini hauna matendo. Kwa sababu kwa matendo ndio utaona nini? Jawabu. Utaona jawabu. Na kama nitaipata, yani niombe. Kama najua by saa 5, saa hii sina 200 na ninahitaji 200. Na ninajua by saa 5 nitapata 200. Is there need ya kukuomba 200? Is there need ya kukuambia niko na mahitaji ya 200? Hapana. What I'll do, nitanyamaza na shida yangu. Saa 5 nitapata 200. Then I'll tell you the testimony. I will testify now. Wapendwa, hata vile nimekuwa katikati na nyinyi, nimekuwa nikipitia hii mpaka watu wanakuambia, mbona hukutuambia? Mbona hukutuambia? Ungetuambia brother. Brother, ungetuambia tusimame na wewe kwa maombi. Sio zote zinataka kusimamiwa kwa maombi. Zingine zinataka kuna apply faith. Na kwanza ukiwa na tabia mbaya kama ya kule Western wanazoea kusema uniweke. Hawasemagi uombe. Anasema kwanza uniweke kwa maombi. Hicho ni kilezi kikubwa. Yaani umchukue umtumbukize kwa maombi. When we don't apply faith, tunakuwa na maongezi mengine fani fani. Wangapi wanaona wamechoka kushare mambo yao? Umechoka kuambia ambia watu vitu yako? Anza kudeal nao kwa njia ya imani. Anza kudeal nao kwa route ya nini? Ya faith. Anza kudeal nayo. Wacha tusikie sauti ya imani yako. Wacha tuone imani yako. Wacha tusikie sauti ya imani yako. Wacha tuone imani yako. Na ikitendeka tutasema kama Petero, Yesu, Yesu, ule mti uliouongelesha. Nakumbuka Biblia imeandika inasema alipoongelesha ule mti, Biblia inasema na wanafunzi wake wakasikia. So wacha tusikie. Hakuna watu Yesu aliwaambia anahisi njaa. Lakini kwa sababu aliamini, aliamua kudeal na problem yake, hakuambia mtu. Na wakati alideal nayo, walisikia sauti ya imani yake. Na the next day Paulo Petero akasema, hey, tulisikia imani yako ikiongea jana, na ule mtu uliouongelesha ndio huu umenyauka. Si wakuja wenyewe waseme, tulikusikia ukiomba, tulikusikia ukitaja kwa maombi, tulikusikia ukisema, tulikusikia ukitaja, tulikusikia ukisema. Kwa sasa imekutendekea ni kwa sababu tulisikia. Na iwe hivyo kwa maisha yako, na iwe hivyo kwa maisha yako, na iwe hivyo kwa maisha yako. Kuanzia sasa, anza matendo ya imani. Start apply your faith. Faith is action. Faith is doing it. Inua mikono tu, utaomba vile kulingana na vile umepokea Injili. Chukua mkono yako tu, chukua mkono yako tu. Endelea kuomba. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa utukufu. Tunasema wewe ni Bwana, tunasema wewe ni Mfalme. Utukuzwe na uinuliwe Baba wa mbinguni katika jina la Yesu.
Tunalipokea neno lako na tunatangaza kuchukua hatua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, twaomba na kuamini, sema amen. Amen, amen. Mtazamaji wangu, tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe na tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena Ijumaa ya siku ya leo. Tumebarikiwa sana katika jina la Yesu. Natumai ya kwamba kumekuwa na mguso wa kiungu, kumekuwa na kubarikiwa na pia kumekuwa na mabadiliko kupitia kwa neno la Mungu. Hakikisha unashare video hii ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na pia nichukue nafasi kukukaribisha katika ibada zetu za Jumapili. Tunaongea kuhusu nguvu ya damu ya Yesu. Tunasema ya kwamba Yesu Kristo alitokwa na damu mara saba kwa mwili wake kwa manufaa tofauti sana. Damu ni ile ile ilimtoka, lakini na maana tofauti. Na Jumapili tutakuwa tukiongea kuhusu damu iliyomtoka, matone ya jasho. Ilikuwa ni ya kufanya nini? Damu yoyote ilimtoka Yesu haikukuwa bure, kwa sababu damu ya Yesu ni kwa ajili ya wanadamu, ni kwa ajili ya watu wote. Na hii damu ya Yesu tukumtoka tu imwagike, kuna kitu ilikuwa inafanya kwa maisha ya mwanadamu. So Jumapili tutajua damu ya matone ni nini ilikuwa inafanya kwa maisha yetu. Ndio pia ukipatwa na hiyo hali unakiri damu ya namna hiyo na inakuwa sawa. Karibu sana. Kanisa letu linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shivling Supermarket kwa uwanja wa Soeka Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kuelimishana na pia kutiana nguvu tunapoendelea na safari hii katika jina la Yesu. Ni mimi wako Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire. Kutoka hapa inasema anza kufanya matendo ya imani. Amen.